Yes, hope uko poa sana wewe ambaye unaiangalia Bona TV this time kuweza kufahamu nini ambavyo vinakuwa vina trend kwenye mitandao ya kijamii kubwa zote. Exclusive interview zinakuwa zinapatikana hapa na zidondosha mimi mwenyewe ambaye nafahamika kwa jina la Slay Classic. Nyuma ya kamera na kuaga Wanda Kid, siku zote huaga mkono wake sio wa kipolepole. So tuko na mtukufu, inawezekana ikawa pengine ni jina geni kwako au pia umeshawahi kumuona kwenye video clip akifanya comedy hususan kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram. So leo tukamweka kati tuweze kufahamu na kumjua kiundani zaidi. Yeye ni nani, alitokea wapi, alianzia wapi mpaka kufikia leo tunamuona anafanya comedy. So kuna mengi tutayasikia kutoka kwake, namkaribisha, napiga naye story na kumfahamu zaidi. Mambo? Uko poa?
Poa kabisa.
Poa sana.
Barida kabisa yani. Ile ile yani.
Kwa majina kamili kabisa ambayo yapo kwenye cheti unaitwa nani?
Naitwa Ernest Chibamalo.
Kwa nini mtukufu?
Fu jina ni jamaa alinipa kuhusu na kazi yangu. Akanipa hili jina hili la Mtukufu.
Kazi yako hiyo umeanza lini kufanya hii kazi?
Hii kazi nilianza ulikuwa mwezi wa 3 mwaka huu.
Au ilikuwa kuwaje?
Yaani nilianza tu, jamaa kaja akanicheki nini, wao tufanye hivi na hivi. Ndo tukaianzisha kazi, mnavyoona hizo video mnazoziona ndo tulianzisha hivyo hivyo yani.
Na baada ya kufanya zile clip watu wakakupa mapokeo gani au walikuwa wanakupa comment zipi?
Watu kwa kweli wamenipokea vizuri mtandaoni, wanazidi kunisapoti hadi kufika hapa. Yaani bado wanaendelea kunisapoti sana na nawaomba waendelee kunisapoti hivi hivi.
Sawa, turudi sasa kwenye maisha halisi. Kwenye upande wa familia, labda wewe ni mtu wa wapi, umezaliwa wapi, kwenye familia ya watoto wangapi,
Mimi ni mzaliwa wa Dodoma. Kwenye familia mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Katika familia yetu sisi tuko 7.
wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Wanawake ni 3. Wanaume tuko kama 4 hivi.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 24.
Na kwenye familia yenu nyote mpo kama ambavyo upo wewe ama wengine wako wengine kawaida?
Wengine ni wa kawaida tu.
Wangapi mko kama wewe?
Hamna, ni mimi peke yangu tu.
Na hiyo umerisi kwa upande wa babani ama umamani ama katika familia zenu zamani huko kuna mtu ambaye alikuwa yupo kama wewe?
Hamna. Nimezaliwa tu ni mimi tu.
Okay, uko Dodoma lakini sasa ni mtu wa Dodoma lakini sasa hivi uko Dar es Salaam. Yaani ilikuwaje ukaja Dar?
Nilikuja kwa sababu ya kazi yangu ninayoifanya, ndo nikaamua nije huku Dar kwa sababu huku watu ni wengi, unaona. Nikasema huku nikienda Dar itakuwa vizuri sana kuhusu kazi yangu ninayoifanya hii, nitapata support kubwa sana.
Kwani umesema umeanza mwezi wa tatu. Kwa kabla mwezi wa tatu ulishawahi kufanya maigizo au mwezi wa tatu ndio ulianza rasmi?
Ndo nilianza rasmi yani mwezi wa 3 ndo nilianza rasmi.
Kwa hiyo ulikuja Dar mwezi wa ngapi?
Huo wa 3 nilianzia kutengeneza viklipu kule Dodoma, ndo nikasema ngoja niingie mjini huko.
Wakati uko Dodoma sana sana ulikuwa ukiangalia labda watu ambao wanaigiza, ulikuwa unamwangalia nani na ulikuwa unatamani kuwa kufanya kitu kikubwa kama msanii gani?
Yaani nilikuwa sitamani kuwa kama nani, ila hii kazi tu nilikurupushwa na mshikaji wangu na mimi nikakubali, ndo tukawa tunaifanya.
Shule umemaliza mwaka gani?
Nimemaliza mwaka 2013.
Kidato cha ngapi?
Nimeisha darasa la 7 tu.
Maisha ya shule ulivyokuwa unaishi labda na wewe kutokana na ulivyo na mtaani yapoje?
Nilikuwa naishi vizuri kwa kweli, nilikuwa naishi vizuri kwa kweli na watu vizuri. Walikuwa wananisupport nini, saa zingine madaftari wananibebea hadi shuleni. Walikuwa wananisaidia kiukweli.
Ishawahi kutokea siku kuna mtu labda akakusema vibaya ukajisikia vibaya hadi ukatamani kulia, ama ulishawahi kutokea mtu akakusema vibaya ilikuwaje?
Hamna, kwa kweli mtaani watu wananiheshimu sana. Jinsi nilivyo yani wananiheshimu sana. Hawawahi kunidharau nini.
Tofauti na kazi ambayo unafanya ya kuigiza, umesema umeanza mwezi wa tatu, maybe kuna kitu kingine unafanya.
Hamna, ndo hiki kitu ninachokifanya.
Okay, kutokana na hali yako ulivyo, kitu gani kinakuwa ni kigumu sana nyumbani kama katika harakati za kawaida kuwa unakifanya mpaka upate msaada?
Katika harakati yani
Labda kuna kitu unakuwa kutokana na jinsi ulivyo unakuwa ni ngumu kukifanya wewe kama wewe, labda mpaka aje mtu akusaidie hicho kitu kukifanya.
kitu kigumu kwangu kunakuwa hakuna kitu kigumu kwangu, labda kufua hivi, Ndio itakuwa kitu kigumu kwangu hicho.
Kufua anakusaidia nani?
Kufua huwaga wanasaidia masela tu, si unajua tena mimi nao marafiki kibao, huwaga wananisaidia nini hivyo.
Ulisha wakati kipindi uko Dodoma au labda uko hapa, ulishai kuwaona kina Tausi, kina Dola, unawafuatilia?
Nawafuatilia sana mtandaoni, nawaona tu.
Hujawahi kukutana nao?
Sijawahi kukutana nao kiukweli.
Haujawaza labda ukikaa pale kuna kitu unaweza ukakifanya? Labda kama nani ukiwa ukikutana nao labda kuna kitu mnaweza mkatengeneza hivi kikawa kizuri. Hujawahi kuwaza kitu kama hiko?
Kiukweli sijawahi kuwaza kitu hicho kwa sababu bado sijawaona kiukweli. Naona mtandaoni tu.
Unatamani nini labda kama nakuangalia sasa hivi, unatamani kuambia kitu gani?
Mimi nawaambia tu kama vipi wanaona mimi nafaa nini, tupige nao kazi tu. Mimi nawakaribisha tu.
Kwenye upande wa mahusiano vipi? Upo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano mimi sipo kwenye mahusiano kiukweli.
Kwa nini haupo kwenye mahusiano?
Hivyo tu nimeamua mimi kuwa sipo kwenye mahusiano.
Kuanzia muda gani ulikuwa upo kwenye mahusiano na umeachana na mtu wako mpaka sasa hivi ni muda gani?
Sasa hivi kama na miaka 4 hivi.
Ilikuwaje wewe mkaachana?
Changamoto tu za maisha, si unajua tena.
Changamoto za maisha zipi? Ulifumaniwa, alikufumania, ulimfumania?
Nilimfumania.
Ikawaje sasa?
Nikaamua kuachana naye tu.
Sasa hivi hujapata wakati uko unatafuta ama umeamua kwanza utulie ama ni vipi?
Nimeamua nitulie tu kwanza. Nifanye mipango yangu nini kitiki, baadaye labda ndo nitaendelea.
Lakini unawatokea hivi ukiwaona?
Nawatokea tu nikiwaona nawatokea nini fresh tu.
Na wanasemaje?
Hawana noma yoyote, hawana la kusema kiukweli.
Ushawahi kulia kwenye mapenzi yani demu akakuzingua ukalia ukaumia sana?
Sijawahi kulia. Hivyo tu basi. Nikaamua kuvunga tu.
Ila ushawahi kumliza mwanamke msichana?
Hamna, sijawahi kumuuliza.
Bwana, nikikupa nafasi ya kuchagua labda kuna Hamisa Mobetto, Irene Uwoya, sawa na Wema Sepetu, yupo unamchagua?
Hapo namchagua Irene Uwoya.
Kwa nini?
Kwa sababu kateseka sana, ndoa mbili bado zinavunjika. Akija kwangu atatulia sana. Mimi nitamtuliza vizuri sana. Natamani niwe ba mdogo wake, mdogo na Krishi.
Kwa nini unadhani unasema wewe utamtuliza atatulia? Una nini wewe?
Mimi na vitu vyangu binafsi, yani mimi nitamtuliza tu.
Kwa hapo watoto wa kike wanaganda sana.
Lazima agande.
Kweli hayo?
Ni ya kweli. Hata kama ananisikia leo, mimi akija kwangu itakuwa fresh sana. Mimi mtoto wa kike ambaye yani amepita na mimi, yani ajutii, mimi huwaga nawaacha mimi.
Kwa hiyo Irene Uwoya kama anakuangalia hapa.
Kama ananiangalia yeye anicheki mimi fresh tu, si unajua tena mimi nitamtuliza atatulia. Cha kwanza mimi najiamini kwanza, cha kwanza mimi handsome boy, mapenzi najua. Unaona, hata akija kwangu hawezi akachomoka.
Okay, ni msanii gani wa comedy ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Msanii wa comedy naweza kufanya naye kazi, yani kwa mfano huyu jamaa Mkojani huyu.
Unamkubali sana.
Nakubali sana.
Kazi yake ipi ambayo Mkojani unaikubali?
Kazi zake nyingi kafanya nakubali tu.
Kwa hiyo kama sasa hivi anakuangalia nini unamwambia?
Mimi naambia kama inawezekana tu tupige kazi naye fresh tu.
Sawa, labda una kipaji cha kuimba pia?
Hamna, sina kipaji ya kuimba.
Tofauti na kuigiza una kipaji gani kingine?
Tofauti na kuimba, mimi na kipaji nilikuwa natengeneza, mimi ni fundi simu nini, si unajua tena.
Okay, simu unatengeneza kwenye software ama kwenye hardware?
Hapo kwenye software
Software ni zipi kwani za ndani za nje?
za nje.
Za nje. Okay. Kitu kingine ambacho nataka kukifahamu kwako kwenye klipu ambazo umekuwa ukiigiza, kitu gani ambacho kimekuwa ukikifanya na ukikipenda sana ambacho hii hapa klipu hii nilitisha hapa?
Mimi clip zote naona nimetisha tu, kwa sababu zote nikizitupia mtandaoni naona zinatembea, kwa hiyo naona nimetisha tu.
Kwako unaishi na nani?
Mimi naishi na mshikaji wangu tu. Ambaye ni meneja wangu.
Sasa umesema umekaa miaka 4 hauna mwanamke, hauna mahusiano. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza kukaa miaka 4 hivyo bila kufanya mapenzi.
Hivi wewe kama wewe, yaani haja zako unazimaliza wapi? Miaka 4 soma siara.
Hamna, unajua tena wapo wapita njia nini hivyo.
Njia sana
Wapita njia sana nachukua.
unawaelewa, wanakuelewa au ndo unanunua?
Hamna, wananielewa wenyewe tu.
Hivi wewe ni kama wangapi hivi wanakuwa wanakuelewa ni kwa haraka haraka kwa siku? Tukianzia DM, unakutana na DM nyingi za kucheki.
Da, wengi sana.
Unawajibu nini?
Mimi nawajibu tu, tulieni muda bado.
Ambaye ukimuelewa ndo unapita naye afu una hivi ushawahi kupita na DM afu baadaye akawa anakung'ang'ania, yani anakutaka afu wewe humtaki?
Hamna.
Ila ushawahi kupita na DM afu wewe ukamng'ang'ania afu yeye akawa hakutaki? Hivi mwanamke ambaye alishawahi kukuonesha dharau ya mwisho baada ya kumng'ang'ania unampenda sana, alikwambia nini?
Aliniambia sikutaki tu. Nikamuuliza kwa nini, hakunijibu chochote. Aliniambia tuelewa hivyo. Unaona? Na mimi nikavunga.
Ushawahi kuonana na mwanamke ambaye alikula hela zako nyingi sana afu baadaye akakutosa?
Hakuna mwanamke aliyekula hela zangu.
Ila ukitona wewe lazima.
Lazima na mimi ile.
Okay, kuna kitu ambacho natamani kukizungumza. Kitu gani ambacho natamani uongee, maybe sijakuuliza lakini natamani ukiongee?
Kitu ambacho bado hujaniuliza. Da, mi kiukweli katika location zangu nazoenda, changamoto naipata sana usafiri. Usafiri nini? Unajua bado natumia simu, ningepata hata kamera ingekuwa vizuri sana, yani ningetisha zaidi ya hapa.
Okay, hilo pia watu wanaokuangalia tutalifanyia kazi kwa sababu kipaji kipo na unafanya vizuri. Kuna mtu maybe akawa anajiuliza saa hizi, Mtukufu labda kutokana na alivyo, anapata kweli nguo yule, anapata sana sana nguo ambazo unakuwa unavaa nguo za vipi? Unanunua nguo kubwa unapunguza ama unanunua nguo za vipi?
Mimi size yangu naijua tu, nikienda mimi nachagua, naona hii inanifaa, nikija nitaipunguza hata kidogo. Inakuwa inanitosha.
Na umesema changamoto kwenye usafiri. Sana sana unapenda kutumia usafiri gani?
Wowote tu mradi nifike sehemu ninayotakiwa kufika.
Sawa. Na kwa upande wa viatu unavaa namba ngapi?
Viatu navaa namba 33.
33. Okay. 33 ile ya kubwa au 33 ndogo?
33 ndogo.
Sawa. Na katika kwenye kuigiza story ambazo anakuwa zinaandikwa pale, ni wewe unakuwa unaandika ama kuna mtu ambaye anaandika story?
Kuna zingine nakuwa naandika mimi, kuna zingine anaandika jamaa wangu. Hivyo tu tunakuwa tunasaidiana.
Hivi kwenye kuchati vipi? Kwenye kuchati WhatsApp mapenzi kule.
Fresh tu tunachati vizuri.
Na nani? Na nani?
Watu wengi tu kule, unajua tena wanakuwa wanaingia ingia kule. Kwa hiyo nakuwa najibu jibu tu fresh tu.
Fresh. Yaani mtu akikwambia nakupenda ni umvunji moyo.
Simvunji, siwezi nikamvunja moyo.
Hivi nikuulize kitu. Ulishai kufika location alafu baadaye ukawa huna mudi ya kuigiza? Kitu gani unakuwa unakifanya ili upate mudi?
Da, sijawahi kufika location nikawa sina muda. Mimi nikifika pale kazi kazi tu.
Siku gani ni clip ipi ambayo mlikuwa mnaigiza ilikuwa maigizo igizo lakini wakakufanya kweli, yani labda alikupiga ukaumia ama alikufanya kitu kikawa cha ukweli na sio kuigiza tu?
Da, hamna clip yoyote iliyofanya kweli. Labda ikaniumiza, hamna.
Hivi mtu akawa anakubagua ama anakuona wa tofauti, unatamani umwambie kitu gani?
Da, mimi siwezi nikamwambia chochote, mimi nitavunga tu.
Yaani hutaki tu umuelimishe, yani kwamba asione hicho ambacho anachokifikiria.
Sasa unaweza kumuelimisha akawa bado anaendelea kukudharau, inabidi uvunge tu. Unakuwa unamwacha hivyo hivyo tu.
Mimi nakupa nikupe sini uniigizie alafu ndo tumalize. Nikupe sini uniigizie alafu tumalize. Kama vile ambazo mnazoigiza. Sina kuona unaigiza sana, unaongea hivi. Yaani nakupa sini alafu ndo tunamaliza interview. Fresh. Sasa mimi nakupa sini hivi. Demu ndo yupo. Sawa. Tuseme mimi hapa ndo demu. Umeona? Alafu mimi sikuelewi. Kwa hiyo unatakiwa unisomeshe mimi mpaka nikuelewe.
Sasa inakuwa ngumu.
Wewe si msanii, unashindwaje? Mistari mitatu tu.
Sasa Sasa mistari mitatu kivipi kati yani ingekuwa mwanamke ingekuwa sawa yani hapo. Nakuwa nafanya kweli lakini
Basi sikiliza, mimi mwanao, sawa? Ndio unakuja kunisikitikia demu yani hakutaki. Yaani mimi sasa mimi mshikaji wako. Yaani unakuja kunisikitikia kwamba demu hakutaki. Yaani ndio huko demu huko kashakukataa, mimi ndio unakuja kunisikitikia ili mimi nikupe ushauri.
Da oa mwanangu. Mwanangu na mimi kuna dem mmoja nini? Da, ananizingua sana. Unanisaidiaje ndugu yangu?
Kwani kakwambiaje wewe? Huyo amekwambiaje?
Mimi nampangilia tu lakini bado anapangua tu.
Sasa hivi una muda gani kama unamfuatilia?
Sasa hivi kama na wiki mbili hivi.
Anasemaje sasa? Yeye anasemaje?
Yaani hataki kunielewa tu.
Unampa hela, yani hela za chips unampa au
Hela za chips anakula sana lakini bado mazingira nini hivyo.
wewe unahisi unakwama wapi? Wewe unahisi unakwama wapi?
Da, sielewi hata ninapokwama.
Oh, mimi naona bora tuachana naye, si wapo kibao.
Da, ila kweli. Kwa sababu ataendelea kula vitu vyangu, azidi kunifilisi tu. Da, poa. Nashukuru kwa ushauri wako.
Tumetisha. Mimi namaliza basi. Au si au unataka tuongee nini kingine?
Da, hamna, ndio hilo tu.
E bana, anaitwa Mtukufu. Tumepiga naye story jinsi ambavyo anakwambia alivyoanza kuigiza na vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye, lakini pia anakwambia sasa hivi ana miaka 4 katulia, yani hataki mahusiano, stress. Wewe utakuwa kalizwa, ushaikulia wewe
Hamna. Sijawahi kulia.
na uongo mwingi.
Hamna, kwa sababu wapita njia si wapo. Kwa hiyo naona kitu ni cha kawaida tu.
Wapita njia akija
Fresh tu.
fresh nini?
Hivyo yani, elewa hivyo.
Vipi? Yani apita njia fresh vipi?
Wewe elewa hivyo.
Naelewa hivi apita njia nini anafanya nini? Unaangalia.
Wewe elewa hivyo.
Mimi sijaelewa.
Kama hujaelewa basi tufanye yaishe.
E bana, hii ni Bona TV, nyuma ya kamera iko Wanda Kid.